Ku renforcer capacité ya wa autorité locale na wa acteur clé wa société civile kuhusu bonne gouvernance, gouvernance locale, redevabilité na mabesoin prioritaire ya communauté ya Luvungi. Muda wa siku 2 tulibadilisha fikra na wakubwa wa viongozi na société civile na acteur wa développement kuhusu hiyo maneno, na ilionekana kweli kama wakati wa hizi siku kunakuwa hiyo approche ya bonne gouvernance, ni kusema kuassocier communauté mu gestion ya affaire publique, kwa sababu inaonekana kweli kama affaire publique haiko siri, wanaiita publique na ni lazima population communauté ikuwe informée. Ndio maana tulipenda tutie wakubwa waongozi na wa acteur wa société civile kusudi waelewe kama hiyo redevabilité inakuwa shorti ambayo wakubwa wanapaswa kufanya. Ni exercice yenyewe wakubwa wanapaswa kufanya kila mwisho wa mwaka au kisha miezi 6, wanapana ripoti kwa wakaaji kusudi wakaaji wajue walifanya nini na walifikia ku résultat gani. Na kupitia hiyo redevabilité ama hiyo kurendre compte, population inaweza ikaformuler mabesoin za mupya, na hizo mabesoin za mupya zina constituer cahier de charge ya communauté, na viongozi watakamata hiyo maproposition ya communauté sawa vile cahier de charge, wanaitransformer en plan d'action, wanamobiliser ma ressources za kuitenda na wanajifaire évaluer hapo mwisho. Na mafundisho tuliinsiste sana kwa hiyo macaractéristiques ya bonne gouvernance ambazo zinaenda pamoja na redevabilité, ni kusema kunakuwa kwanza hiyo participation ya communauté, na wakati yenye mkuu anakamata maaction ama madécision ni lazima a faire participer communauté kusudi par la suite communauté ijiaproprie décision ya autorité na ijiaproprie pia résultat ambazo zitakamatika na autorité. Ilionekana kweli kama wakubwa walikuwa na tendance ya kujifungia yako mambo alors ni maaffaire publique, na avec hii approche ya redevabilité tunawaomba wafungue, wasikuwa wanafanya siri tena, na wakubwa wajue kama watu wanapita, lakini service na mainstitution zinabakia. Kwa hiyo tuliomba wakubwa wajikaze wakuwa wanafanya rapport, na hiyo rapport yao ikuwe certifié, na ikakuwa certifié waiclasser de sorte que mkubwa mwenye atakuya nyuma asome vyenye mwenzake alifanya na aanzie uongozi pale. Donc mambo ya siri tunasema isitubebe wakati. Tusema tena kunakuwa maoutils ya redevabilité na ya bonne gouvernance, na ya kwanza ni hiyo budget participatif. Ni lazima mambre wanamemba wa communauté wakuwe associé wakati ya élaboration ya budget participatif. Deuxième outil inakuwa hiyo kukuwa na macomité de suivi et d'évaluation. Kama uko mkubwa usifanye, usiwaze kama wewe hawezi kukusuivre au kukuévaluer. Il faut unafanya comité ya suivi yako na évaluation, kwa sababu wewe mwenyewe hauwezi kuwa mkubwa na wewe peke ujifanyizie auto évaluation. Ni lazima wewe mkubwa upange kazi, ufanye kazi, kisha ufanye comité ya kukuévaluer, kusudi wakati ile comité na kuévaluer itakupermettre kujua nini iliendeka, nini haikuendeka, nini ilituma iendeke, na muna rectifier siku za kufuata. Na tukasema tukainsiste sana kwa hiyo marapport, rapport zikuwe kabisa zimeandikwa, zinakuwa certifié na zinakuwa zimepangiwa quelque part, na kupitia principe ya transparence kila mwananchi, kila mkaaji akipenda ajue davantage mambo yenyewe ulifanya, anaweza pekua hiyo rapport na atakuta mo ma information fulani. Na tukainsiste sana ku communauté, surtout société civile, bajue kufanya analyse ya contexte na kujua nini njo besoin réel ya population. C'est vrai hawezi kupata besoin ya batu yote ikwe moya, mais tukapana stratégie ya réflexion ni kuangalia ya wapi inakamata majorité, na ndio inakuwa sawa vile ina représente communauté. Donc washakuwa kujua kuidentifier mabesoin zabo, hizo mabesoin zabo ndio zitakuwa transformé en plan d'action ya autorité, na wakati inakuwa transformé en plan d'action ya autorité, autorité atakuwa na jukumu ya kumobiliser mafond juu ya kumettre en œuvre hiyo plan d'action, na ensemble sa ya redevabilité watajievaluer. Donc inakuwa sasa gestion ya watu na wakubwa, gérer avec la communauté, hapana kugérer we peke na kale ka cercle réduit kako, lakini gestion ikuwe ya.
Proximité ikuwe ya kutia wakaaji wote pamoja. Ndio, nikifuata maulizo waliuliza, nimeona kama kweli kama hiyo mada iliwafurahisha na hata wakubwa walifikiria kukamata maengagement fulani kama watarectifier, watabadilisha façon yabo yenyewe walikuwa wanatumika amo kusudi waintegre approche ya gouvernance locale, ya bonne gouvernance, na wanaongeza pia stratégie ya redevabilité. Ilionekana kweli hata kungambo ya société civile wenye baliparticiper nabo balipata fikra nzuri na za mupya zenye nabo wataintegre na watafanya restitution communauté kusudi communauté yote imaîtrise hiyo approche ya redevabilité.